E bana, bado mjadala wetu ni kuhusiana na hali jinsi inavyotisha Kariakoo na kamati imebaini wageni wamehodhi kila kitu Kariakoo na madudu kibao.
Eh, ndio. Yeah.
Sasa nimeona kuna mfanyabiashara kutoka Kariakoo naye anataka kuungana na sisi, tumsikie maoni yake ni nini.
Sawa.
Naam, naitwa Steven Chamle,
Na kama kuna tume ya ushindani pia
Ndio,
ni mfanyabiashara kutoka Kariakoo,
itaikuja.
ndio,
na wazee wa minyama niwasikiliza vizuri sana namna ambavyo mmeweza kuzungumza mjadala huu.
ndio,
Mm.
Nikiri kwamba mimi kama mfanyabiashara ni miongoni mwa watu waliokwenda mbele ya hiyo kamati
ndio.
Mm.
kutoa maoni na kutoa changamoto ambazo tunakabiliana nazo dhidi ya wageni, especially wa China.
Mm. Mm.
Tunakuwa specific kusema Wachina kwa sababu tunadhani namna ambavyo sheria zetu za uwekezaji zinafanya kazi dhidi ya Wachina ni kama zimelala vipi.
Mm. Mm.
Unajua Kitenge, sasa hivi ukija kuangalia hapa Kariakoo, kilichozungumzwa hapo na kamati ni sehemu ndogo, labda tuseme walioripoti, lakini shida iliyoko Kariakoo ni zaidi ya hiyo. Sasa hivi kuna malalamiko, watu wa mahoteli Wachina wamenunua hoteli zote Kariakoo, lakini hawapangishi watu, ni sehemu ya maduka yao, wanaleta bidhaa pale. Mchina anakuambia nimefikia hotelini, lakini mnaenda kufanya biashara pale, biashara ambayo serikali haijui. Lakini ukienda watu wa cargo clearing agency, Wachina wamenunua clearing agency zote kwa sababu wao wamedominate uingizaji wa mizigo nchini. Tafsiri yake ni kwamba Watanzania ambao wanamiliki hizi agency cargo sasa hivi hawana kazi, tuko mtaani. Tukija kwetu sisi wafanyabiashara, hawa Wachina sasa hivi wamerecruit vijana wetu kuwapeleka mpaka vijijini huko huko Mpanda kote huko wanazunguka kufanya biashara za Wachina, wao wakiwa wana supply ile mizigo bila kutoa risiti, bila kufanya chochote na kufanya biashara za rejareja. Sasa kwa nini sisi tunalalamika? Sisi tunalalamika kwa sababu hiki ambacho wao wanakifanya kwetu sisi kwao haturuhusi kufanya. Sheria za kwao China, ukienda ukafanya biashara unapigwa PI usionekane China miaka 10 20.
We.
Sisi sheria zetu ziko wapi? Nachozungumza hapa Maulid, ambacho pia tulikizungumza na wenzangu kwenye kamati husika, tuliuliza mamlaka ziko wapi? Mpaka leo tuna rais anakuja kulalamika na kuomba kamati iundwe, kana kwamba watu wa immigration hawapo, watu wa idara ya kazi hawapo, watu wamekwenda wapi na wanalipwa mshahara kila siku? Tunahimizwa tulipe kodi, watu walipe mishahara, tuendeshe nchi. Hao ambao tumewapa mbele watusimamie mambo yetu wako wapi? Ukienda kuangalia sheria ya uwekezaji inazungumzia mwekezaji awe na mtaji wa dola 500,000. Haya, mtaji wa dola 500,000, huyo mwekezaji wawe wangapi? Sasa hivi Wachina wanaungana 40, anakuja mmoja kusema na dola 500,000, anapewa kibali kama mwekezaji, wanakuja wanajaa Kariakoo, wanafungua maduka ya kimachinga kule Kariakoo. Sasa hivi kuna maduka madogo yanaitwa vigoli. Wachina pia wana vigoli, achana na meza, wana vigoli. Ndio maana kuna kitu kimoja hapo ndugu yangu Mende alikuwa anasema, kwani madhara yako wapi? Madhara sio yako wapi. Hawa Wachina wakiuza jioni, anabadilisha pesa inakuwa dola, wanasafirisha kiharamia kupeleka China. Hili liko wazi, linafahamika. Tunadhani mamlaka zi react, zifanye action, tuone. Mimi napata wakati mgumu sana nikikuta mwenyekiti wa kamati anakabidhi ripoti na analalamika kama sisi, tunamkuta mheshimiwa waziri naye analalamika kama sisi.
Ana
Sasa sisi tunafanya nini? Sisi tuko wapi?
Yaani mwenyekiti wa kamati analalamika,
Kama nyinyi.
Mimi nachoka sana,
waziri naye analalamika.
Kama nyinyi.
mimi nachoka sana, nachoka sana.
Kwa hiyo kwa kifupi tumefanya, kwa kifupi bwana Chemle Light tumekwama au?
Tunadhani mimi nadhani sio hatujakwama, bado mamlaka, bado sheria tunazo, bado mamlaka zipo, bado sheria tunazo.
Sasa tufanyeje?
Tunadhani hiki kinachofanywa na Wachina, huu ni uharamia, sio ufanyaji biashara, ni uharamia unafanyika dhidi ya Watanzania.
Uharamia huo.
Nikwambie tu Maulid, hapa katikati tunakumbuka kulikuwa na changamoto ya dola. Moja kati ya vitu vilikuwa vinasababisha dola hazipatikani, Wachina wakifanya mauzo jioni wananunua dola zote, wanahodhi.
Bwana,
Wananuaje sasa?
Sasa hivi ukienda Kariakoo wa Tanzania
wananunuaje sasa? Hebu wananunuaje?
Maanake dola kununua sina utaratibu wake.
black market, yani wao wanamfuata mgeni akiingia nchini ana dola zake, wanapiga juu kwa juu, kwa unakuta mzunguko haupo.
Unanunua kama njugu. Ah, juu kwa juu.
Sasa hivi Watanzania hawana uwezo wa kuagiza mali.